Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa majina mimi naitwa Ernest Simon Kutona, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mahomanyika. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mahomanyika. Kulipokucha asubuhi, mida ya saa 12 asubuhi, nilipigiwa simu na balozi wangu ambaye anaitwa Msese Miolwa kuwa bwana, huku tumepata tukio la nini? Akasema kuna mjukuu mmoja wa mzee Mosi Kabohola kajinyonga. Da, akasema haya, nakuja pale pale. Nikavaa nguo nikaondoka, nikafika sehemu ya tukio kweli, nikakuta ile kijana ananing'inia pale, nikaangalia amejinyongea kutumia kamba ya ni kamba tu hizi za kawaida. Baada ya hapo nilivyoangalia kuwa hili limeniangukia miguuni, ilibidi nianze na mimi kupitia ngazi hadi ngazi, manake watu viongozi tunaenda kwa protocol. Nikampigia nani afisa polisi kata, nikamwambia bwana, huku nimepata tukio kwenye mtaa wangu. Akaniambia mwenyekiti, nakuja. Baada ya hapo nilisubiri, akaingia yule polisi kata wangu. Kufika nikasema sasa, mbona umekuja peke yako? Akasema wenzangu wako nyuma, nishawataarifu kutoka kituo cha Central, watafika muda si mrefu. Kwa kweli tulikaa kama muda wa dakika kama 15, wakaingia wale kutoka Central Police na gari yao wale maskari. Walipofika pale kwa kweli tuliungana pale kuangalia mwili wa marehemu. Baadaye wale maafisa polisi wale waliokuja wakasema sasa huu mwili tutaondoka nao kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwenda nao wapi? Hospitali huko General. Kwa hiyo wapatikane wazazi wake pamoja na kiongozi angalau mmoja, hata balozi wa shina na ndugu zake wengine wa yule mtoto. Wakatokea pale wakasema hawa sita wanatosha, wakaondoka na wale maskari. Sasa walisema bado wakifanya uchunguzi huo ndo tutapata majibu ya huyu mtoto. Kwa kweli mimi kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine ya kiserikali, nilikuwa napokea watu wa jiji kuja kupima viwanja kwenye sehemu yangu husika huko. Kwa kweli nilipofika kuona mwili wa marehemu, niliwaita wazazi wake. Jamani, ni kitu gani kimemsibu huyu kijana bado mdogo kiasi hiki? Mbona hastahili kabisa kuchanganyika, achanganye mawazo mpaka afikie hatua hii? Akasema kwa kweli hata sisi tunashangaa. Jana jioni tumekula chakula na yeye, chakula cha jioni. Baada ya kula chakula cha jioni tukatawanyika, akaenda kwenye kanyumba chake anakolala na sisi tukaingia kwetu. Kulipokucha asubuhi, kuzunguka nyuma ya nyumba, ndo akakuta yule kijana ananing'inia kwenye mti. Je, waligombana na watu fulani labda usikie labda huko mitaani? Wazazi wake walikana kabisa, walisema hapana, hajagombana na mtu yoyote, wala hapa nyumbani hatujagombana na mtu yoyote. Ndipo nilipoishia kuwauliza wale wazazi wa yule mtoto. Iliwahi kutokea mwaka jana.
Ngoja. Haya, utuambie ni mara ngapi tukio hili linatokea na ilikuwaje?
Mimi kwenye uongozi wangu tangia nipewe mamlaka hapa mtaani kwangu imekuwa kama mara ya pili. Mwaka jana nadhani mvua tu tuseme za mwaka huu, kuna mzee wetu mmoja alijinyonga naye hapa shuleni upande wa kaskazini kidogo hapo.
Sio mtoto, alikuwa ni mzee.
Alikuwa ni mzee.
Okay.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.